Charles Documentaries. Hii ni channel ambayo inasaidia, tumeifungua purposely ni kwa ajili ya ku keep our life vlogs, ku keep maisha yetu ya kwanza, kuweka maisha yetu ya kwanza, tukianza maisha tuyaweke mahali pamoja. Yale maisha na ambayo tuliyapitia tupate kuangalia, tukikuja kuiangalia baadaye, kwa sababu kusema kweli hakuna mwenye anakaa maisha ya level moja ya maisha. Kwa hivyo ndio maana tumechukua fursa hii ndiposa tukapate kurecord na kudocument every event in our life, hata kama no matter how small it is, tumeamua kudocument na tuweke hapa kwa hii channel, ndiposa tukuje kuiona baadaye tukiendelea. So kwa hivyo ukipita ukiona video yetu, labda kama haijakubamba kidogo, just comment utuambie ni wapi na ambapo tunakosea. Comment just utuambie ni wapi na ambapo tunafaa kurekebisha. Comment utuambie ni wapi na ambapo, kwa sababu hii life, acha nikwambie, hii life unaanza ukiwa chini, ukipanda, ukipanda, ukipanda mpaka ukuje kupata ushafika. So hakuna haja ati nikuje kuanza kuwashutia video wakati na ambapo nakaa two bedroom, wakati nakaa three bedroom, wakati nakaa bed sitter. Nimeona tuanze huku ghetto na ambako tunaishi. Ndio nikisema Mungu wetu ametutoa mbali, muweze kuwa na uwezo wa kukubali na kusema ni ukweli. So kwa hivyo sifanyi sana sana kwa ajili yenu, ila nafanya sana sana kwa ajili yangu na familia yangu na kwa ajili ya ushuhuda wangu. So kwa hivyo thank you, welcome. Wakati mwingine mtatuona tukishutia kwa nyumba, wakati mwingine mtatuona tukishutia nje kama hapa mahali hapa. Hapa kwa hii mto na ambapo napita kwa hii daraja na ambayo napita ndipo tunashutia leo. So thank you guys, just support and just view kenye na ambacho tunapostia. Sawa sawa. So kwa hivyo we are here together, we are in this together. Thank you. That is our girl. That is our beautiful girl. That is our beautiful girl.
Ma'am, sema Hi.
That is our beautiful girl.
Wasalimie vizuri, hawajasahau na picha zako za TikTok. Sema hi guys.
Hi guys.
Welcome to my
So na wewe pia pita upande huu mwingine nikuchukue. Haina shida. Wakati mwingine mama anashinda na mtoto kwa mgongo kwa sababu bado ni mdogo, hajajua kuzungumza, hajajua kutembea, hajajua kusimama, bado anajua kuketi tu, na wakati tumetoka dakika kama hizi haezi keti mahali kama hapa, hata wewe unaona. So lazima akae kwa mgongo saa zote. Hata video nyingi mkiangalia mnaona kama tuko kwa nyumba tutashuti akiwa kwa mgongo. So don't bother about that. Don't bother about that. Ndio huyu ndiye mama wa kwangu, mamesi wa kwangu ambaye nampenda sana.
Mimi naitwa Mercy.
Ongea kitu ingine. Ni Kabebi amelala.
Amelala. Nampenda hadi kumshukisha chini even if it's a single minute nasikia hapana. Nimbebe tu sababu mimi nimezoea. Huwa napenda sana vile Mungu alinibariki. That motivates me to, yaani nikuwe present mother all the time. Nibebe mtoto afurahie raha ya mgongo wa mamake. Nimuoshe, nimbadilishe manguo, nimweke vizuri. Naomba Mungu tu atusaidie na atujalie sana haswa kukuwa present with my husband. Sababu watoto they need parental love.
And a lot of attention pia. Yeah, they need, so thank
So, I thank you guys for your support. Mimi nasemanga it's better you thank the people outside here because kuna wakati ulikuwa unaanza kitu ukiwa zero subscriber, but ukipata mmoja pia mshukuru, ni kwa neema.
I thank you very much. Mbarikiwe tu, na popote tunakosea tu, it's better mnaturekebisha nasi tutarekebika. Ehe.
Okay.
Naweza sema bye.
Sawa.
No, mambo mingi.
Sawa, Mamiza amefika hapo guys. So Mamiza amefika hapo. So kwa hivyo
Kucha zangu hakuna.
kitu ingine ile nawaambia ni kuwa wakati mwingi tunashuti na simu. Ukiangalia this channel is still new, tunashuti na simu. So unapata wakati mwingine tukiwa kwa giza inatoa giza giza, camera is not that clear, but we will check. Wakati mwingi tukuwe tunashutia huku nje, unaona vile kuko clear. Leo tumekuja jioni jioni, ndio maana unaona kuna giza giza, watu wameshaanza kufunga biashara, watu wameshaanza giza imeshaanza kuingia. So hii life ya ghetto ni poa, ndio na ambayo tumeanza nayo maisha, but kwa wale watatukubali ni sawa, kwa wale hamtakubali just view na mridhike tu juu hatuwezi fanya kitu ingine. Mtu anajigamba na ile yake, sawa sawa. So thank you, thank you for everything. This was introduction part 1 of this channel, na this was introduction part of it, although tutakuja kufanya ingine, but mtukubali hivyo hivyo, sawa sawa. To dare is to do. Kujaribu tu, kujaribu ni kufanya. Kujaribu tunasema ni kufanya. Kujaribu tunasema ni kufanya. Na wakati tumesema acha tuanze, hata kama tunaishi ghetto, vile tumesema tuanze hivyo, hiyo ndio kufanya. Tunasema eti acha tujaribu, hatufanyi, hii ndio kufanya, na hivyo ndo tumeanza. Safari ya mbali huanza na hatua moja mbili, nashtukia mtu ashafika. So we are here, just mtukosee mahali ambapo tunakosea, ndio. So tunasema ni hivyo, hatuna mengi. Ama mami, una kitu ya kuongeza?
Mi nashukuru tu.
Okay, sawa sawa. Kabla kukue giza, will come another day and we will shoot. So bye for now. We will shoot more videos. Keep tuned. Make sure you subscribe. You support your own. Thank you. Tuone.